Kwa hiyo kama watafanana, yule mwenye mabao machache ya penalty atakuwa tayari yeye ana nafasi kubwa.
Na kiatu tena tunachukua kwa sababu mimi sina goli la penalty. Goli la penalty hamuna. Goli la penalty hamuna. Yaani watu wataumia sana leo.
Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuzungumza hapa kupitia JAhctive TV. Lakini shukrani kwako ambaye ndio kwa mara ya kwanza kabisa unatembelea katika channel yetu, usisite kugusa alama ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi, tunafahamu hii leo pazia la ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC Tanzania Bara limefungwa rasmi kwa michuano mikali kweli kweli ambayo ilikuwa ikiendelea, na mwisho wa siku kila mmoja ameweza kufahamu kile ambacho ameweza kuvuna katika msimu ambao umekwisha kumalizika. Mwisho wa siku bingwa ameshajulikana ni Young Africans akiletetea tena kombe hili kwa mara ya pili mfululizo, kwa hiyo akivaa medali zao za pili kwa msimu huu kama ambavyo walivaa medali za CAF katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo umemalizika ama michezo imemalizika kwa timu zote hii leo kufunga kabisa msimu wa ligi wa 2022-2023, wakati matokeo yalikuwepo ni Young Africans ambao ni mabingwa walishinda kwa mabao 2-0, huku Tanzania Prisons wakiwa hawajaibuka na chochote. Na mchezo huu wa Young Africans na Tanzania Prisons ni miongoni mwa michezo ambayo ilikuwa ikitazamwa sana, kwa sababu jambo la kwanza ni Young Africans walikuwa wanaangaliwa hapa, Fiston Mayele atafanya nini katika mbio za ufungaji, kwa sababu tayari Saido Ntibazonkiza alikuwa anamsogelea kwa ukaribu, wakati pia mchezo wa Simba na Coastal Union wenyewe pia ulikuwa ukitazamwa kwa kasi ya ajabu ama kwa ukaribu zaidi, ambapo Simba walishinda bao 3-1 mbele ya Coast. Lakini mwisho wa siku ni kama ambavyo iliweza kushuhudiwa ama kama ambavyo iliweza kuonekana katika matokeo ya funga dimba, Prison walifungwa 2-0 na Young Africans, ambapo mabao ya Yanga alifungwa na Mayele dakika ya 33 na Bangala dakika ya 90, wakati Simba wakishinda bao 3-1 dhidi ya Coast, mabao yakifungwa na Saido dakika ya 14 na dakika ya 73, wakati John Bocco akifunga dakika ya 56. Polisi Tanzania wameshuka ligi kwa kibano kizito dhidi ya Simba na dhidi ya Azam wakifungwa bao 8 hii leo kwa bila, mabao ya kwake Prince Mpumelelo Dube dakika ya 8, dakika ya 15 na 28, wakati Kipre Junior akifunga dakika ya 20, Idi Selemani Nado akifunga dakika ya 40 na Yahya Zayd akifunga dakika ya 85. Lakini KMC walishinda kwa bao 1-0 dakika ya kwanza, bao likifungwa na Kulwa, huku Mtibwa Sugar wakishinda bao 3-1 dhidi ya Geita Gold, Bakari akijifunga, lakini Charles Lamfia dakika 47 na dakika ya 55 kwa mkwaju wa penalty, huku David Kameta Duchu akifunga kunako dakika ya 41, na Mungu akitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Singida Big Stars, mabao akifungwa na Pius Buswita dakika ya 79 sambamba na Saadun dakika ya 69. Ihefu walishinda bao 2-0 dhidi ya Kagera Sukari, ni Rashid Juma akifunga dakika ya 26 na Obrey Chirwa kwa mkwaju wa penalty dakika ya 60, wakati Ruvu Shooting wenyewe wakimalizia kushuka daraja kwa kibano cha bao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji, bao likifungwa na Raizin dakika ya 50. Kwa hiyo hivyo ndivyo matokeo ya mwisho yalikuwepo katika ligi kuu ya soka ya NBC kwa michezo ambayo imeweza kuchezwa hii leo na tukifunga rasmi pazia la ligi. Lakini vita kubwa ilikuwepo ni kati ya mfungaji bora, kwa sababu hii ndio vita pekee ambayo ilikuwa imesalia, kwamba ni nani ambaye ataibuka kinara katika ufungaji bora. Tumeona vinara wa mabao Saido Ntibazonkiza ambaye ameichezea Simba msimu huu na Geita Gold ana mabao 17. Fiston Mayele ambaye ameichezea Young Africans ana mabao 17. Ni wachezaji wawili ambao wamefungana hii leo katika mabao, wakati hii leo Ntibazonkiza akifunga mabao mawili lakini Mayele akifunga bao moja, jumla ikiwa mabao 17 kwa kila mchezaji.
Prince Mpumelelo Dube wa Azam akiwa na mabao 12, Moses Phiri wa Simba akiwa na mabao 10, John Bocco wa Simba akiwa na mabao 10, Bruno Gomez wa Singida Big Stars akiwa na mabao 10, lakini Sixtus Sabilo wa Mbeya City akiwa na mabao 9, Stephane Aziz Ki wa Young Africans akiwa na 9, Pape Ousmane Sakho wa Simba akiwa na 9, Collins Oparo Dodoma Jiji akiwa na 9, Jeremia Juma wa Tanzania Prisons akiwa na mabao 9, Idris Mbombo wa Azam akiwa na mabao 8, Meddie Kagere wa Singida Big Stars akiwa na 8, Jean Baleke wa Simba akiwa na 8 na Reliant Lusajo wa Namungo akiwa pia na mabao 8 katika mbio za ufungaji bora. Na hivyo ndivyo ambavyo msimamo wa mwisho umemalizika katika hilo. Sasa hii vita ya ufungaji bora bado ina sintofahamu kubwa katika lile ambalo bado halijaeleweka, kwa sababu wamefungana kwa mabao. Sheria na kanuni ambayo inaruhusu ya mchezaji kupata bao bado haijawekwa wazi. Lakini Fiston Mayele yeye anasema kwamba kama watatoa kwa kuangalia idadi ya mabao ambayo yamefungwa, basi hana penati hata moja katika mabao yake 17, hivyo anastahili kupewa kiatu hicho. Huyu ni Fiston Mayele.
Yaani watu wataumia sana leo kwa sababu matumaini yao ilikuwa kiatu, kwa sababu ubingwa washakosa, kila kitu wamekosa. Jamani, tushachukua ubingwa wetu mapema mapema tu tumechukua na kiatu tena tunachukua, kwa sababu mimi sina goli la penalty. Goli la penalty hamuna, goli la penalty hamuna. Yaani watu wataumia sana leo kwa sababu matumaini yao ilikuwa kiatu, kwa sababu ubingwa washakosa, kila kitu wamekosa. Yaani watu wataumia sana leo kwa sababu matumaini yao ilikuwa kiatu, kwa sababu ubingwa washakosa, kila kitu wamekosa. Jamani, tushachukua ubingwa wetu mapema mapema tu tumechukua na kiatu tena tunachukua, kwa sababu mimi sina goli la penalty. Goli la penalty hamuna, goli la penalty hamuna. Yaani watu wataumia sana leo kwa sababu matumaini yao ilikuwa kiatu, kwa sababu ubingwa washakosa, kila kitu wamekosa.
Inapotokea wamefanana kwa idadi ya jambo la kwanza kabisa linalotazamwa ni aina ya hayo mabao waliofunga.
Wamefanana, yes.
Yale mabao ambayo si ya penalty yanakuwa na alama, yanakuwa yanapewa uzito zaidi kuliko yale ya penalty.
Na alama nyingi.
Kwa hiyo kama watafanana, yule mwenye mabao machache ya penalty atakuwa tayari yeye ana nafasi kubwa.
Haya, kwa mujibu wa alichokizungumza Fiston Mayele, inategemea na vile ambavyo bodi ya ligi kuu itaamua katika yale ambayo watapanda, katika yale ambayo watapanga. Lakini utakumbuka katika msimu wa 2016-17 walikuwa pia wawili wamefungana kama ilivyo kwa msimu huu, na Saido Ntibazonkiza na Fiston Mayele wamefunga idadi sawa ya mabao yaliyofungwa kwenye ligi ya NBC, ambapo wote wamefunga jumla ya mabao 17. Lakini msimu wa 2016-17 alikuwa mchezaji wa Yanga wakati huo Simon Msuva alifunga jumla ya mabao 14 sawa na Abdulrahman Musa aliyekuwa akikipiga kunako klabu ya Ruvu Shooting, na wote wawili kufanikiwa kutoa kiatu cha ufungaji bora. Maswali mengi kwa wanasoka, je, ni Mayele ama ni Saido ama ni wote watapewa kiatu hicho? Ndicho ambacho kinasubiriwa na kanuni zitaamua vipi. Lakini mwisho wa siku basi tunawapongeza wote kwa kuendelea kupambana. Una maoni gani katika hili ama unafikiri nini kifanyike ili kusiwe na upendeleo katika utoaji wa kiatu hiki? Share nasi maoni yako hapa na comment ya kwako tutaitazama na kuizingatia katika taarifa yetu inayofuata. Hii ni JAhctive TV. Endelea kutufuatilia maana sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.